This is BMTV online channel.
Mwenyekiti wa kata kamuomba makamu wa rais amfikishie Lipumba. Lipumba na mgombea mwenza waliniteua mimi kwenda kwenye tume. Nachukua hatua leo, naandika barua tume itasainiwa na makamu wangu wa pili wa rais kwamba OCD ametuingilia kutufanyia fujo. Na barua yake hiyo aliyoileta ofisi ya CUF na iambatanisha kama na ushahidi tosha kwamba hii ndiyo barua yake, anazuia kufanya maandamano ya kumpokea mgombea wa makamu wa rais. Haikutosha hiyo, tuko njiani, katibu wangu wa wilaya anapigiwa simu na yeye. Lengo letu lilikuwa tukitoka Lukumbule twende mpaka ofisini, mgeni rasmi asaini kitabu cha wageni, kisha tuje hapa. Anamzuia, anamwambia katibu wangu kwamba kwenda mpaka ofisini mnapita katikati ya mji inakuwa fujo. Kunaona kuna watu wa kufanya fujo. Vyote hivyo nimevichukua kama vielelezo. Sasa hivi hii dunia imekuwa kama kijiji. Maneno aliyoyazungumza na katibu wangu wa wilaya kwenye simu yake yamo, ushahidi wa pili tosha. Ndugu zangu wa Tunduru, kwanza naomba niwatoe woga, naomba niwatoe woga. Hiki ni kipindi cha kampeni, tutumie kampeni zetu ili mradi tusivunje sheria, tutumie kampeni zetu ili mradi tusifanye fujo, tusilete vurugu. Lakini yale matendo ya kuashiria kuonekana kwamba chama chetu kina uhai ndio kipindi chake sasa. Kama tulifungiwa kwenye chumba kwa mwaka mzima, tumefungiwa kwenye chumba kwa miaka 4, hatufanyi fujo, hatufanyi maandamano, hatufanyi mikutano. Kipindi cha mikutano kimefika. Hata Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alisema sasa ni kipindi cha kutoka na kuongea na watu. Sasa hebu nijiulize, jiulizeni na nyie. Jiulizeni na nyie ndugu zangu, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaagiza kwamba waacheni sasa watu wafanye manjonjo yao, hayo ndio manjonjo ya CUF. Nawaambia ndugu zangu wa Tunduru, haki haipatikani kwa woga. Haki inapatikana kwa kuondoa woga. Ili mradi ukiwa unajua sheria, unafuata taratibu na unafuata kanuni, haki yako utapata. Sisi tumefuata taratibu. Hapa tuna ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaonyesha kwamba leo tunatakiwa tuwe Lukumbule, inaonyesha kwamba leo tunatakiwa tuwe Tunduru hapa mjini. Sasa wewe OCD unazuia maandamano ya amani ya kumpokea makamu wa rais. Hivi hebu jiulize, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah na atapenda, Mama Hamida awe makamu wa rais. Hivi unasemaje Tunduru? Huyu ndugu yangu anasemaje Tunduru? Sisi ni serikali ya maadili tutakayoiunda. Kwa kuwa muda unakwenda, kuna kipindi cha mgombea mwenza aongee na pia madiwani wetu wapate kusema mawili matatu. Nataka nirudi kwenye mambo ya muhimu ambayo kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumeyachambua. La kwanza, mnapomsikia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anaposema pendekezo lake la kwanza au kipaumbele chake cha kwanza ni kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa. Nini maana yake? Kwa wale wanaokumbuka historia ya muundo wa vyama vingi ulivyoanza mwaka 92, huu utekelezaji unaofanywa na Chama cha Mapinduzi katika ilani yao Ni kauli mbiu zetu zote. Ukiongea mabarabara, CUF waliyasema mwaka 2002. Ukiongea umeme, CUF waliyasema tena Profesa Ibrahim Lipumba huyu mchumi. Ukiongea sijui mashule ya kata, aliyasema Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Sasa kwa nini anaposema kwamba tunataka tuunde serikali ya umoja wa kitaifa, tushirikishe nguvu za pamoja? Tushirikishe nguvu za pamoja, maana yake wale wana CCM wawemo, wana CUF wawemo, wenye uwezo wa kufikiri kutatua matatizo ya watu, serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa wenzetu wamechukua sera hizo. Leo ukiongelea shule za msingi, ziangalie zina mapungufu. Mapungufu kwa sababu sera haikuwa yao. Wamechukua utekelezaji wake kwa huyu bwana alivyokuwa ameupanga, sivyo wanavyotekeleza. Ndio maana unaona kuna mapungufu. Na ndugu zangu, mnakumbuka huyu huyu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katika kipindi cha awamu ya pili ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa rais kwa mambo ya uchumi. Kwa ni mzoefu, anaijua, ana uzoefu wa mambo ya kiuchumi, ana uzoefu wa kuelewa matatizo. Kwanza ndugu yetu huyu anatumiwa na bara la Afrika. Katika wachumi wa Afrika yeye ni namba 1. Katika wachumi wa dunia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni namba 6 katika wachumi. Sasa anaposema hoja ya kuunda serikali ya kitaifa, maana yake ni hiyo kwamba bila kubagua itikadi zetu tukae pamoja, tuone hii keki ya taifa tunailaje sote pamoja. Mnalalamika hapa bei za korosho sijui na nini, yote haya Lipumba ametolea ufafanuzi. Ndio serikali ya pamoja. Hatubezi kazi aliyoifanya Rais John Magufuli, lakini hana wasaidizi, hana wasaidizi, na wasaidizi wake sio wale ambao wanaelewa matatizo ya wananchi. Nia yake ni njema, nia yake ni njema. Sasa ndugu zangu, hata kama ni wewe wa CCM, sema katika nafasi yako kwamba safari hii hebu kura yangu niidondoshe kwa mchumi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Idondoshe, itakuwa haijapotea. Dhamira yetu ni nzuri tu, tunashindanisha hoja, tunashindanisha sera, tunashindanisha ilani, na ndio maana unasikia kauli mbiu yetu ya CUF sasa, haki sawa na furaha kwa wote. Sasa hebu niwaulize ndugu zangu, hapa nyewe mna furaha? Kuna watu hapa hawana uhakika wa mlo wao wa jioni hapa. Unapataje furaha wakati huna uhakika jioni utakula nini? Vijana mjitazameni, mmetengeneza ajira zenu wenyewe binafsi, lakini kule halmashauri kuna 10% inayotengwa kwa ajili ya kukopesha vijana na kina mama. Je, inatoka? Sasa watu wa kuitoa ajira hiyo ni hawa ndugu zangu madiwani walioko hapa. Hawa ndio wenyewe watakaoingia mle wakatetee hoja zenu kwenye mabaraza ya madiwani. Changanyeni mle. Siku hizi hata vidonge vipo. Ukitaka kupona unaambiwa mpaka unywe rangi mbili. Sasa nyewe mnaweka rangi moja tu mpaka lini kijani? Badilisheni. Kunyweni dawa rangi mbili mpone. Wekeni dawa rangi mbili mpone. Sasa ndugu zangu, nilifikiri niyaongee hayo ya utangulizi muelewe, lakini huo ndio ukweli ulivyo. Ndugu zanguni, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu unapita baada ya miaka 5. Jana nilifurahishwa sana tulipokuwa tunaingia Mtwara. Sasa ndio nashangaa kama Mtwara bodaboda wamempokea na maandamano makubwa mpaka kwenye uwanja na wakapita pale kwenye eneo la polisi. Polisi hawakufanya kitu, wakatusaidia. Inakuwaje leo kwa hapa Tunduru? Kwa ndugu zangu, niwaombe, miaka 5 ni mingi sana kwa ukata tulionao. Mifuko yetu hii leo ni myeupe myeupe. Tunaambiwa uchumi umekuwa umefika uchumi wa kati. Hebu tujiulize, uchumi wa kati wakati mwananchi wako wa kawaida hana uhakika wa mlo wa jioni, anapata mlo mmoja. Uchumi wa kati ni kwa ajili ya nani?
Kwa wale wanaokumbuka kipindi cha nyuma, hata baba wa taifa alisema hawezi akalipa madeni ya nje wakati nchi yake inaathirika kwa njaa. Hata wewe baba, wewe nyumbani leo mama hajala, watoto hawajala, una shilingi 10,000 alafu unadaiwa 10,000, utafanya nini cha kwanza? Utapeleka mlo kwa watoto kwanza, hilo deni baadaye. Sasa leo mnapotuambia kwamba uchumi wa kati, nchi yetu imefika katika uchumi wa kati, hebu tujiangalie sisi tuko hoi bin taabani. Kwanza leo mtu kwenda kununua nguo tu, acha chakula cha shida, nguo na yenyewe tumekuwa kuvaa mitumba. Mie mnayeniona hapa nilishawahi kuwa katibu wa CCM wa wilaya ya Namtumbo hapa ambapo kesho nakwenda. Nimetoka CCM nikaingia CUF kwa sababu ni chama chenye sera zinazokubalika. Kesho nakwenda kuweka historia. Nilikuwa katibu wa CCM wilaya ya Namtumbo na kwenda kama kampeni manager wa mgombea urais wa chama cha wananchi CUF.
This is BMTV online channel.